Mungu jambo kwa ajili ya ibada ya leo. Wiki nzima Mungu amekuwa pamoja nawe. Kuna wengi walitamania kufika siku na saa kama hii, lakini wewe Mungu amekujalia. Ambia tu Bwana ni asante, kufikisha hapa Bwana. Umekuwa mlinzi wa kutosha katika maisha yangu, umenipigania katika kila hali. Ambia tu Mungu ni asante. Asante kwa wema wako Mungu wa ajabu. Asante kwa wengi Baba ambao umenitendea Mtakatifu. Asante kwa rehema nyingi Bwana. Asante kwa nguvu mpya za kila siku. Asante kwa kunihifadhi e Bwana. Asante kwa kunipigania Mungu. Vita vingine Baba mimi sikujua wala sijawahi jua, lakini kwa sababu ya upendo ulio nao maishani mwangu umekuwa wa dhamana na kunipigania e Bwana. Asante Baba, maana hakuna aliye kama wewe. Kuna wengine Baba wakati kama huu Mfalme wametamani hata afya, lakini hawana kwa sasa. Lakini mimi umenijalia afya Mtakatifu, umenijalia rehema na amani, umenijalia afya ya ajabu. Niko buheri wa afya Mungu. Sio kana kwamba nimekuwa mzuri kwako, sio kwamba nimekutenda mema, sio kana kwamba nimekuwa mwaminifu sana, bali kwa ajili ya neema yako tu, bali ni kwa ajili ya wema wako e Mtakatifu, ni kwa ajili tu ya kibali chako Yesu. Na ndio maana niko hapa kurudisha shukrani zangu kwako Yesu. Nasema ni asante Mtakatifu, asante Bwana, asante Yesu. Usichoke kumwambia Mungu ni asante. Sijui wewe ni nini Mungu amekutendea, sijui wewe ni nini Mungu amekufanyia. Huenda ikawa nikakosa kuelewa, lakini ya kwamba kumbuka Mungu yupo tayari kunena na moyo wako.
Unastahili kuinuliwa na kuabudiwa Yesu.
Kujika. Huenda ikawa umekuja bila matumaini. Kumbuka kunayo matumaini mahali hapa. Huenda ikawa hauna imani, Yesu ndiye anayepeana imani. Huenda ikawa umekuja umeshushika moyo, ambia Bwana, nimekuja sasa ili kwamba tukasemezane nawe Bwana. Kuna mwingine amekuja ni mdhaifu wa afya, kunao uponyaji mahali hapa, kunayo neema mahali hapa, kunao utukufu mpya hapa. Ni wewe tu kumwambia Bwana ya kwamba Yesu, nimekuja tusemezane, nimekuja kusemezane Mungu wa ajabu, maana hakuna aliye kama wewe e Bwana, maana wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, na hakuna aliye kama wewe Mtakatifu. Asante maana umekuwa mlinzi mwema. Asante ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Asante ni kwa ajili ya neema yako Mungu. Hakika neema yako ni kubwa sana, na hakuna aliye kama wewe e Bwana.
Unaweza na unatosha Bwana.
Pokea sifa na utukufu maana unaweza.
Sifa na utukufu zote tunakupa wewe, maana hakuna mwingine wa kufanana na kulinganisha na wewe.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Hakuna aliye kama wewe Mungu wa ajabu.
Ni wewe tu mwanzo, ni wewe tena mwisho wa maisha yetu, ni wewe tangu mwanzo Mfalme uliyekuwepo Bwana, na ungali hupo Simba wa Yuda.
Hakuna aliye kama wewe Mtakatifu. Wewe ni Mungu wa ajabu Bwana.
Oh Yesu,
Ni wewe tu Yesu.
tunakuinua Yesu, tunakuinua Bwana, tunakuinua Yesu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
mwambie Bwana, mwambie ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe.
Bwana,
Hakuna
hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu.
Wewe ni Mungu wa ajabu.
Wewe ndiye Mungu mponyaji, unaponya kila aina ya magonjwa Bwana. Tuliza bahari Yesu.
Wewe ni mzuri maishani mwetu,
Bwana, wewe ni Mungu wa ajabu.
ni mzuri wewe,
Nataka tu mahali ulipo ukanene jambo ni kwa ajili ya nchi hii.
ni mzuri.
Wakati mwingine mambo yanakuwa magumu katika nchi yetu ambayo tuko. Taja tu nchi yako mahali ambapo umeketi, iwapo umesimama, fungua tu kinywa chako.
Kenya na iwe
Kumbuka ya kwamba Biblia inasema ya kwamba tutakapoliamini jina lake, sisi ambao tumeitanishwa na jina la Mungu, atashuka na kuiponya nchi.
ambayo Baba kwako ndani Bwana, tunaiombea amani, tunaiombea amani na upendo Bwana, nchi
Kuna mambo ambayo yanaenda mrama nchini mwetu.
ponya nchi ya Kenya Bwana, ponya nchi hii, ponya nchi hii Mfalme.
Tunaona jinsi wanafunzi wanahangaika, tunaona jinsi ajali zinatendeka, tunaona jinsi watoto wanapotea ovyo ovyo, tunaona jinsi magonjwa yanakumba watu, tunaona jinsi mambo yamekuwa magumu nchini.
Bwana Mfalme, ukautuongoze Baba, ukatufunike na damu ya Yesu Bwana, ukatufunike na damu ya Yesu. Nchi hii ni mikononi mwako Bwana, mfalme mikononi mwako Baba, tunakuombea na kuongoza nchi yetu ya Kenya, hiyo ujasiri na upendo wako, ili ya kwamba napo mfalme uongoze Baba, ukakupendeze wewe Baba, utashuka na kutenda.
Lakini kumbuka, wewe unaposimama, kunaye Mungu ambaye yupo mbinguni, Mungu ambaye anasikia maombi na kujibu. Atashuka na kuiponya nchi, atashuka na kuiponya nchi. Nena tu jambo kwa ajili ya nchi ya Kenya.
Tunaomba ya kwamba Bwana ukaifunike damu ya Yesu katika jina la Yesu Bwana, ukaweze kutuongoza, ukatuongoza, katika jina la Yesu.
Ombea uongozi wa nchi hii. Ni msimu ambao umefika, msimu ambao ni wa kwenda kupiga kura. Ambia Bwana akaweze kuonekana, akatupiganie, akakuhifadhi, akatuongoze, mambo yakaende sawa, maana Yesu yupo hapa, Bwana yupo.
Asante kwa maana Bwana wewe Bwana ulituumba na Bwana utatupigania, utatuinua, utatupa mambo Baba ambayo inafaa katika jina la Yesu, maana Bwana unaongoza Yesu.
Biblia inasema ya kwamba ukimuita anaitikia.
Asante kwa maana Bwana utatenda, utabariki nchi yetu ya Kenya, utatubariki Bwana nchi yetu ya Kenya katika jina la Yesu Kristo.
Ni wewe kusimama imara, kuchukua hatua ya kuliita jina lake, na nchi yako itaponywa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante kwa maana Bwana unatuongoza. Asante kwa maana unaibariki Yesu.
Wewe ni Mungu
Hakuna wa kufananishwa na wewe Yesu. Uitapo unaitika. Na Bwana tunakuomba katika nchi yetu ya Kenya ya kwamba Bwana ukaibariki, ukaifunike na damu yako Yesu, kwa maana unastahili.
Usichoke kunena jambo mbele za Bwana.
Asante Yesu, kwa maana unastahili Bwana.
Yesu. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana
Alipo Bwana yote yanawezekana.
yanawezekana kweli, yanawezekana. Yesu
Alipo Bwana yanawezekana.
alipo Bwana, oh, alipo Bwana
Bwana yote yanawezekana.
yote yote,
Alipo Bwana yanawezekana.
alipo Bwana, Bwana alipo Yesu,
Yesu yote yanawezekana.
alipo Yesu yote yanawezekana, yanawezekana.
Alipo Yesu yanawezekana.
Alipo Yesu, oh, alipo Yesu,
Alipo Yesu yote yanawezekana.
alipo Yesu yote,
Alipo Yesu yanawezekana.
alipo Yesu. Bwana alipo Roho,
Alipo
alipo Roho yote,
yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
alipo Roho tena, alipo Roho
Yote yanawezekana.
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 Yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Roho. Yanawezekana.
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 Yanawezekana. Alipo Roho. Yanawezekana.
Yote.
Yanawezekana.
Yote.
Yanawezekana.
Alipo
Alipo Roho. Yanawezekana.
Yanawezekana.
Yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Roho. Yanawezekana.
Yanawezekana.
Yanawezekana. Alipo Roho. Yanawezekana.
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 Yanawezekana. Alipo Roho. Yanawezekana.
Yanawezekana.
Yaliyotushinda sisi,
Hakuna lililo gumu kwake Yesu,
yaliyoshindikana kwa
maana yeye yupo hapa nasi.
Kwake yanawezekana.
Yote yanawezekana kwake.
Yaliyoshindikana kwa mikono ya wanadamu,
Yote yanawezekana kwake Bwana.
kwake yanawezekana. Yale magonjwa ambayo madaktari wamesema hayawezi pona, kwake yanawezekana.
Yanawezekana. Yanawezekana Bwana. Hakuna lililo gumu Yesu. Hakuna lililo gumu kwako Bwana. Hakuna lililo gumu Bwana. Hakuna lililo gumu Yesu. Take a moment and listen to this. Remember that there is a God who heals. There is a God who answers our prayers. Whatever you ask, He's there for you. Everything is possible before Him. In the name of Jesus. He's the powerful healer. He's the destiny changer. He's everything to our lives. It is only you to believe in Jesus' name. Hallelujah. Yeah. You are the miracle worker, Lord. Miracle worker. You are the miracle worker. Come and do a miracle, a miracle today. Come and do a miracle, a miracle today. Miracle worker. You are the miracle worker. Come and do a miracle, a miracle today. Come and do a miracle, a miracle today. Let's sing together. You are.
You are the miracle worker.
Come and do a miracle.
Come and do a miracle, a miracle today.
Miracle.
Miracle worker.
You will believe in the miracle working God.
Hallelujah.
Is someone here believing to the powerful healer of his life?
Hallelujah.
Do we have somebody here who can testify and say that Jesus is the destiny changer to his or her life? Then you have a reason to thank God. You have a reason to say thank you to Jesus. You have every reason to tell God and lift him his name on high, for there is none like him.
Yes.
In the name of Jesus. May you lift up your hands like this.
We worship you, God.
Can somebody lift this slice? Lift your hands, Father, before the Lord. And tell Jesus, Lord, I'm here. I am one of those who can testify. I am among those who can stand confidently and say that Jesus, indeed you healed me. Indeed you did something good to me. Indeed, Lord, you are the miracle working God to my life. Indeed, you changed my destiny, Father. And still I can continue trusting you, Father. I continue, Father, believing in you in all the entire life of Jesus.
Unaweza, unaweza, unaweza.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
You are my destiny changer.
Thank you, Lord.
May you change my destiny.
Thank you, Jesus.
May you change my direction.
Thank you, Father. Thank you, King of Kings.
Change my May you change my
Thank you, Abba Father. There is none like you, Jesus.
Change my destiny. May you change my life, In the mighty name of Jesus.
You are the miracle working God to our lives.
In the mighty name of Jesus.
We can never cease to say thank you before you.
Cannot be compared to anyone. You cannot be compared to anything.
Asante Bwana.
You are
Wewe
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
oh, sifa zifike ukawe wewe.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Thank you, Jesus. Clap to the mighty King. Clap to the Abba Father.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.